Queen Darleen sasa hivi amekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, yeye pamoja na mume wake, tunamzungumzia Isaac, na vile vile watu wengi sana wamedondoka na comment zao. Unajua Queen Darleen alikuwa akitupia sana kwenye Insta story yake, akaanza jamani kuzungumza mambo mengi sana, na moja kati ya kitu ambacho mpaka sasa hivi kina trend kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Queen Darleen kufunguka kuhusiana na ujauzito wa mke mwenzake. Unajua watu walianza kudis kwamba Queen Darleen kaolewa ili aweze kumzalia Isaka mtoto, lakini pia vile vile baada ya muda fulani ikakaa tu kidogo, tukaona kwamba naye yule bidada anaanza kuposti naye pia kwamba mambo yametiki, kwamba naye amejaliwa, Mwenyezi Mungu kambariki. Tunamzungumzia mke mwenzake na Queen Darleen. Ikawa sio kesi, watu sasa wakaanza kusema Mungu jamani hapangiwi, kwamba Mungu akiamua kubariki anakubariki, lakini kumbe Queen Darleen yeye anajua ukweli na anajua kila kitu ambacho kinaendelea, kwa sababu yule ni mtu na mke mwenzake, wote wanakaa nyumba moja, wote wana share mume mmoja, na hivyo basi akaweza kufunguka akaanza kutudadavulia sie ambao ni waja jamani, hatufahamu what is going on, kipi kipo behind the pazia ama chini ya kapeti. Pia vile vile akaendelea kutudadavulia vitu vingi sana ambavyo hatuvijui, naye jamani akaanzisha kwa kusema ya kwamba Queen Darleen tulishazoea ni mpole, ni moja kati ya bidada ambaye huwa sio mwongeaji sana. Tumeona hata kwa mawifi zake huwa haongei sana, ni moja kati ya mdada ambaye huwa anaongea kidogo tu, lakini tumeshangaa sasa kuona anatuandikia mafumbo, kuona anamwandikia mwenzake, vita vikawa vimeanza. Anazungumzia masuala ya mimba ya Ruby, na hii yote ilikuwa ni kwenye Insta story yake. Aliandika caption fulani hivi ambayo ilikuwa ina maana tofauti tofauti, na mimi nataka nikusogezee hiyo caption. Queen Darleen aliandika katika Insta story yake, mimi mpole sana lakini ukinitibua na kuacha, acha kujichetua na mimba yako ya sister, usitake niseme kwa sababu nikianza hakuna wa kuninyamazisha. Ndivyo ambavyo alifunguka. Hiyo ni Insta story ya kwanza na ni caption ya kwanza. Ya pili akaendelea kufunguka akasema, jamani kuna tamthilia inaitwa Rubring, mnaijua? Acheni bana, kumbe vipo katika maisha haya ya tunayoishi sasa. Itakusaidia nini kujizulia wakati unajijua uwezo wa kubeba mi huna, we tulia tu hapo kabisa. Watu kaa sie wajanja tunaelewa kwamba alikuwa anamalizia kabisa kwamba uwezo wa kubeba mimba huna, we tulia tu. Ndivyo ambavyo yeye alifunguka Queen Darleen akaweza kufunguka hivyo kwa kumsema mke mwenzake. Jamani hii ikawa da, mbona imekaa hivi jamani, hizi mimba za Ruby ndio zipi, ndio zikoje? Maybe amefake ujauzito, ndivyo ambavyo iko kwamba hajapata ujauzito, ni kwamba ana fake tu kwa kutuonyesha si ambao hatuonani naye ile face to face, hatupo naye kwenye real life lake, lakini uhalisia ni kwamba hana uwezo wa kuweza kubeba mimba kumzalia Isaka mtoto, na ndivyo ambavyo watu wengi sana sasa hivi bana wameweza kuelewa baada ya Queen Darleen kufunguka na hiyo caption. Of course kuna watu pia wamemind wakasema haikuwa na haja yeye kufunguka na kumjibu mke mwenzake haya yote kumwandikia, lakini watu wakasema ni kwa sababu mke mwenza alikuja na vijembe. Baada ya kuja na vijembe akaona sio kesi, kwa nini naye atulie na wakati ana uwezo wa kuzungumza? Ndio Queen Darleen akaamua kuamka na kuzungumza hayo ambayo mimi nimekusogezea, hii ikionyesha kabisa ya kwamba amechoka, amechoka kuvumilia. Tumemzoea, ni moja kati ya bidada ambaye still kuanzia mwanzo huku akileta kitimtim kwa Diamond, yeye huwa amenyamaza kabisa, azungumzi, lakini sasa hivi imekuwa tofauti, anazungumza, ameendelea zaidi kufunguka, na Isaka pia akaanza kumkingia kifua. Mimi nataka nikudondoshee pia kuhusiana na jinsi ambavyo Isaka ameonekana kumkingia kifua Queen Darleen, akionyesha kabisa kwamba jamani anampenda mke wake, anampenda mke wake wa pili. Jamani sijui nyinyi mna shida gani na wakati yeye mwenyewe hajazungumza chochote Isaka kwa haya ambayo yanaendelea matibulitibuli ya Queen Darleen pamoja na mke mwenzake. Isaka aliweza kuposti picha akiwa na Queen Darleen wamepiga zao selfie, walikuwa wanaelekea msikitini. Akaandika Ijumaa karimu, alafu akaweka kiemoji cha ile kofia ile, alafu akaweka na kiemoji cha mwezi, akaandika my queen at Queen Darleen, hashtag don't give up, hashtag no respect no love. Queen Darleen naye akacomment ile caption ambayo mumewe jamani aliweza kuandika, akaandika Ijumaa karimu my king, alafu akaweka kiemoji cha vikopa kopa hivyo viwili, alafu kiemoji cha I love you, alafu kiemoji cha kunyenyekea jamani, kwamba wametoka msikitini kumwomba Mwenyezi Mungu. Ndivyo ambavyo wametuonyeshea kwamba sasa hivi mahaba nje nje, mahaba kama yote, na ndivyo ambavyo maisha yao yanaendelea sasa hivi, wakiendelea kupendana kwa namna moja ama nyingine. Kushare love ndicho kitu ambacho sasa hivi kinahitajika kwao, na akionyesha ukaribu zaidi zaidi kwa mdada Queen Darleen. Walikuwa wamepiga picha fulani hivi ambayo Queen Darleen alikuwa ametupia Suit ya juu mpaka chini full kabisa, akawa amepiga naye ye Isaka yuko nyuma yake, alafu yeye amekaa kwa mbele kamkamatia mama nini fresh hivi, ikaonekana kabisa ya kwamba Queen Darleen kitumbo kipo kweli, sio masiara, na ni ukweli kwamba amejaliwa na Mwenyezi Mungu. Basi watu wakazidi kufunguka na kudai ya kwamba hii yote ndio inapelekea yule Isaka mwanaume jamani aendelee kukaa sana Bennett na Queen Darleen na huyo mke mwenzake yeye yuko pembeni. Na tukumbuke tu ya kwamba dini kama dini ama imani ambayo yupo Queen Darleen na Isaka huwa wanaruhusiwa jamani, pale ambapo mke mwenzake ana mapungufu ya aina yote anaruhusiwa kutafuta mwingine ili aweze kumzibia ama kuweza kureplace yale mapungufu. Ndivyo ambavyo iko kwa imani ya dini ambayo ni ya upande wa Queen Darleen pamoja na Isaka. Tuendelee na comment baadhi baada ya wao sasa kuposti hiyo picha wakiwa wawili na kuandikiana maneno hayo mazuri matamu kweli kwa watu ambao wanapendana, wapenzi hao na wake kabisa, wenye ndoa yao halali sana hapa mjini. Akaandika moja kati ya fans wake ambayo Isaka alimjibu akasema, huyo mkeo mdogo ana mdomo mchafu, mkashifu mwenzie kuzani mipango ya Mungu. Unaona ndivyo ambavyo amefunguka ushabiki kwamba jamani, Queen Darleen ana mdomo mchafu, kumkashifu mwenzie, kwani mambo ya ujauzito, mambo ya kuzaa ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Isaka akajibu akasema, kamkashifu wapi au kaandika wapi? Roho mbaya na wivu tu vitawaua nyie watu. Jamani, mmeona kabisa kwamba Isaka anamtetea anamkingia kifua Queen Darleen, but sisi tumeona, sisi kama watu ambao tunafuatilia mitandao ya kijamii, sisi kama wajumbe tumeona kabisa kwamba aliandika katika Insta story na hizo caption zipo na ni kutoka kabisa kwenye account ya Insta story, watu walizi screenshot, bado zipo kwenye mitandao ya kijamii, zinazidi kusambaa zaidi na zaidi as the day goes, na watu wameona kabisa. Lakini yeye bana mume wake ameshamkingia kifua mke mdogo kwa kusema kabisa ya kwamba ni roho mbaya tu na wivu wa watu na vitawaua kwa kweli. Sie tuendelee kukaa wale ambao tuliona katika Insta story ya Queen Darleen na tusiendelee kung'ang'ania jamani, yeye Isaka hajaona, kwa hiyo hatujui nini haswa ambacho kinaendelea, na kati tunajua kabisa wapo karibu na anajua kabisa kwamba hivyo vitu vilikuwepo. Pia kuna mwingine akafunguka akasema ya kwamba mbona mke mkubwa hatumuoni? Isaka akajibu akasema unataka kumuona wapi? Ndivyo ambavyo alimjibu yo France ambaye yeye alifunguka kwa kumuuliza jamani, mbona hapo tunaona picha tu ya mke mmoja, mke wa pili hatumuoni? Akasema kabisa ya kwamba yeye bana anataka amuone wapi kwanza, kwa sababu yeye haelewi, yani Isaka ameona kama haelewi, maswali ya mafransi yanakuwa mengi na ameshafunguka, ameshamkingia kifua Queen Darleen. So sisi jamani, inabidi tu tunyamaze, kwa sababu vile ambavyo tunaona, vile ambavyo tunazungumzia kuhusiana na mahusiano haya ambayo yanaendelea sasa hivi, Isaka na Queen Darleen kupamba moto, hii yote inapelekea vile ambavyo Queen Darleen ameonekana kwamba yeye amekuwa na uwezo wa kumbebea mumewe jamani ujauzito, anaweza kumzalia. Kwa hiyo tusubiri pia, kwa sababu hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu, lakini mambo yanazidi kuwa hot, mambo yanazidi kuwa moto sana, vile ambavyo Queen Darleen aliweza kumchamba mke mwenzake, mke mkubwa, kwa sababu yeye ni bi mdogo jamani, atabaki tu kuwa hivyo, na ruhusa yeye kuolewa ilitoka kwa bi mkubwa. Hivyo basi ameamua kufunguka kwa sababu aliona pia bi mdogo ameanza kumtupia vijembe kinamna moja ama nyingine, kwamba ana force vitu anasababisha vita na vitu vingine kama vile ambavyo hairuhusiwi kabisa. Walikuwa wanatakiwa kuishi kwa amani, afurahie mwenzie kuweza kupata uwezo wa kumzalia mume wake jamani, kwa sababu huyo mume ni wa wote. Lakini tukumbuke pia vile vile kwamba Queen Darleen alishawahi kuposti akasema kabisa ya kwamba mume wangu peke yangu, ndivyo ambavyo yeye alifunguka. Hivyo Queen Darleen jamani, sijui inakuwaje, lakini kinamna hii hapa watu wengi sana wamefunguka wakidai kabisa ya kwamba kuna mambo ambayo yanaendelea, kuna vitu vya kuchezea, lakini sio mahusiano na sio ndoa. Vitu ambavyo sasa hivi vinaendelea kati ya Isaka na Queen Darleen ni vitu fulani hivi vya moto, mpaka watu wanasema jamani, tusiangalie huyo mke mkubwa asije akapigwa teke kule jamani. Queen Darleen akazidi kureplace na akabaki kuwa mke wa Isaka peke yake, kwa sababu alishafunguka, alishatuandikia na alishazungumza sana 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 kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, kwenye exclusive interview tulishawahi kumsikia, na ndivyo ambavyo life liko jamani. Hii ni moja kati ya story ambayo sasa hivi ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wanaifuatilia, watu wanajiuliza what is happening, nini kimetokea pande za Queen Darleen, haya madrama yataisha lini? Of course watu wengi pia wanampongeza kwa kupata uwezo wa kuweza kumzalia mume wao, maana kiukweli alikuwa jajali wa mtoto, basi itakuwa ni baraka. Hivyo basi tusubiri mengi tuone, je, atakuwa mtoto wa kike ama wa kiume? Ila huyu wa kike jamani ana vijembe, na kama atakuwa kiume pia naye ana vijembe, itakuwa ni hatari hatari. Mimi ni Entertainer wako Ania, na unaweza kwa comment kwa kuzungumzia jinsi ambavyo nimekusogezea hii story kuhusiana na Isaka kumkingia kifua Queen Darleen, mke wake mdogo Huyo na kuendelea kuonekana kama design fulani hivi anakacha ama hataki kuulizwa lolote kuhusiana na mke mkubwa. Pia Darleen naye nimekufungukia jinsi ambavyo alifunguka na kuzungumza ukweli kwamba mke mkubwa hana ujauzito wowote na hana uwezo kabisa wa kuweza kumzalia mume wao ambaye ni Isaka. Mimi sina la ziada. Kesho nao pia ni siku, endelea kusubscribe channel yetu ya YouTube. Bye bye.